Na imani kwamba ni mzima buheri wa afya, wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia ama unaendelea kuzifuatilia habari zetu katika kona tofauti tofauti tunazozikusanya na kukuletea wewe mpenzi na mdau wa channel yetu pendwa kabisa. Tunajua kabisa tupo ukingoni mwa Vodacom Premier League ama ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo tutakuwa tuna break fupi ikipisha mwezi mmoja wa usajili na vilabu vikifanya maboresho ya usajili. Ni kila kilabu kinapambania kuhakikisha kwamba wanabaki ligi kuu, wanapata ubingwa wa ligi kuu, lakini pia wanaendelea kufanya vizuri katika michuano mingine. Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club, Azam pamoja na Yanga pia wanahakikisha wanaendelea kufanya vizuri, kwa kuwa tunajua mwakani tunapeta kimataifa kwa takribani timu zisizopungua 4, na kati ya hizo huwezi ukaacha kuikosa Simba, Yanga, Azam na nyingine hatujajua ni ipi mpaka sasa hivi. Lakini kwa haraka haraka hizo tatu lazima zikaipeperushe vyema bendera ya Tanzania. Watapeperushaje bila kufanya usajili? Basi kila klabu inahakikisha kwamba inafanya usajili wa hali ya juu. Tukirejea pale Msimbazi, unaambiwa kwamba hii Simba imeifanyia umafia klabu ya Yanga kwa kusepa mazima na nyota wawili. Kina nani wamesepeshwa na klabu ya Simba kutoka Yanga? Basi ungana na mimi katika habari kamili, ambapo klabu ya Simba inasemekana baada ya kufungwa na Yanga Julai 3, 2021 imeanza kuifanyia umafia timu ya Yanga kwa kuwasainisha nyota wawili ambao walihitajika na Yanga kwa ajili ya msimu ujao wa ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Simba inasemekana kwamba imeifanyia umafia kwa kuwasainisha nyota wawili akiwemo Jeremia Kisumbi kutokea Tanzania Prison na Kimbu Dennis kutokea Mbeya City, zote kutokea jijini Mbeya. Inasemekana kwamba Simba hasira zote kwa sasa zimehamia katika usajili kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi, yaani 2021 2022. Hapo awali taarifa zilizotoka kwamba Jeremia Kisubi alikuwa katika hatua za mwisho kumalizana na Yanga, lakini pia Kimbu Dennis naye alisemekana kwamba alikuwa na mazungumzo na Yanga, lakini karata imegeuka na sasa hivi taarifa zinataja Simba imeanza mazungumzo na nyota hao na huenda wakati wowote wakatangazwa kutua ndani ya Simba. Kwa sasa Simba pia inatajwa katika nyota kadhaa wa kimataifa kutokea katika nchi mbalimbali akiwemo Khalid Aucho, Moses Phiri, Walter Bwalya pamoja na nyota wengine kadhaa wa kadha ambao wanatakiwa kuja kukamilisha ama kukikamilisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yaani Simba. Simba kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji aliwahi kunukuliwa akisema kwamba Simba inahitaji kufanya usajili wenye tija kubwa kwa ajili ya kukifanya kikosi cha Simba kiwe imara zaidi kwa ajili ya michuano ya ndani na hata ya nje ya Tanzania. Unatoa maoni gani kwa taarifa hizo ambazo zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya tetesi hizi, juu ya nyota hao ambao wanatajwa kusajiliwa na Simba? Weka maoni yako hapo chini kwenye comment section, bila kusahau kusubscribe ili uweze kuendelea kuzipata habari zetu kadha wa kadha. Lakini nikizalia hapo hapo Msimbazi, tunajua kwa sasa hivi tupo pia katika mwendelezo wa ligi ambao upo ukingoni, lakini pia Simba ina viporo vyake viwili na viporo hivyo itacheza kesho Julai 7 pamoja na Julai 11. Hebu tutazame mchezo wa kesho ambao uko usoni ama uko mbeleni mwa Simba. Ni mchezo wa KMC pamoja na Simba, ambapo uongozi wa klabu ya KMC umefunguka kuwa timu yao ipo kwenye maandalizi mazuri kuhakikisha wanaibuka na ushindi katika mchezo wa kesho Jumatano dhidi ya Simba, na hawaendi Kukamilisha ratiba ya kuwapa ubingwa wapinzani wao hao. KMC kesho watakuwa wenyeji wa Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaopigwa uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba ikiibuka na ushindi kwenye mchezo huo itakuwa bingwa wa Ligi Kuu Bara kwa kufikisha pointi 76 ambazo Yanga inashika nafasi ya pili, inaweza kuzifikisha ikishinda mechi zake mbili zilizosalia, lakini itazidiwa uwiano wa mabao na kuifanya Simba kuwa bingwa kabla ya kumaliza mechi tatu. Akizungumza na Sport Extra, ofisa habari wa KMC Christina Mwagala amesema tunaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya Simba utakaochezwa Jumatano. Ni wazi tunatarajia mchezo mgumu kwa kuwa wapinzani wetu ni bora na wanatoka kupoteza mchezo muhimu wa dabi. Hivyo malengo yao makubwa yatakuwa kusaka ushindi kwa namna yoyote ile ili wajipoze na ubingwa. Lakini niwaweke wazi kuwa tumekuwa na muda mrefu wa maandalizi ya kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika mchezo huu na hatuwezi kukubali kutoa tiketi ya ubingwa, bali tunapambana kufanikisha malengo yetu. Kwa hivyo basi kesho Simba itakuwa ina kibarua kizito cha kukamiwa na KMC, Kino Boys, vijana wadogo hao, kwamba wanakuambia hawawezi kukubali kwamba Simba Sport Club iende ikatwae ubingwa mbele yao wakishuhudia, bali watakachofanya wao ni kuweza kupambana jinsi ambavyo inatakiwa ili basi kuweza kuhakikisha kwamba hawapati hiyo kwamba hawaandike historia ya Simba kutangaza ubingwa mbele yao, yani mbele ya Kino Boys. Tunajua hawa pia ni vijana kutokea jiji la Dar es Salaam. Mchezo huo utapigwa pale pale kwa Mkapa, mwenyeji akiwa ni KMC, na mchezo huo basi utapigwa saa 1 kamili za usiku. Lakini pia Julai 11 Simba atakuwa na kibarua cha kumkaribisha Coastal Union kutokea kule jijini Tanga, ambapo mchezo huo utapigwa tena pale pale kwa Mkapa, ikiwa ni hiyo hiyo saa 1 kamili za usiku. Hiyo ni baada ya kiporo cha mtani kuweza kumchachia bingwa mtetezi wa VPL, namzungumzia Simba, wiki hii ana kazi basi nyingine hiyo ya kuweza kutafuna viporo viwili ili kutetea ubingwa wake. Kesho Jumatano anaanza na vijana wa Kinondoni KMC wanaoisaka nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu. Na Jumapili anakiwasha na wagosi wa Kaya Coastal Union anayepigania uwei wake wao kwenye ligi kuu ili waweze kusalia. Lakini pia kumbuka Simba wanahitaji alama 4 pekee ili atetee taji lake. Je, mzimu wa mtani utaendelea kuwatafuna au watapoza machungu? Mechi zote mbili ni pale kwa Mkapa saa 1 kamili za usiku. Basi tutapata kushuhudia kwamba hiyo itakuwa vipi. Lakini nikwambie tu kwamba huo ndo uondo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nikukumbushe tu kwamba tuna timu 4 ambazo zinapumulia oksijeni. Wana mechi zao mbili mbili za kuweza kujitahidi waweze kufanya vizuri, wengine wakiwa na tatu kama vile Coastal Union. Je, nikwambie tu Ihefu, Gwambina, Coastal pamoja na Mwadui ni timu ambazo matumaini yao ya kubakia ligi kuu Tanzania bara ni madogo sana. Kwa hivyo basi ni wao kuweza kupambana kuweza kujinasua katika hilo. Nisikuchoshe sana. Endelea tu kutufuatilia, nitaendelea kukusogezea mwendelezo wa habari kutoka hapa hapa ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa. Endelea kutufuatilia. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Rehema Khamis.